Hello, habari. Kwa majina anaitwa Dr. Merry. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba usubscribe, ushare, ulike na kucomment. Nashukuru Mungu tumeonana tena katika darasa na tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali ya asili na kutumia vitu vinavyotuzunguka kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na kukaribisha wewe kama ni Mkristo, wewe ni kama ni Muislamu au hauna dini kabisa, na kukaribisha katika darasa hili halichagui. Leo naenda kufundisha namna kutumia majani ya maboga. Unajua majani ya maboga kama ni mboga tunatumia, lakini majani ya maboga yana faida nyingi sana. Hapo nitaenda kukupa darasa kuhusiana na majani ya maboga tu, tukiachana na mbegu, tukiachana na vitu vingine kuhusiana na majani ya maboga. Hapa nina majani ya maboga kama unavyoyaona hapa. Haya ni majani ya maboga. Majani ya maboga haya unatakiwa ufanye nini ili uweze kufaidika na haya majani ya maboga? Unachotakiwa uyakaushe. Kwa mfano haya majani ya maboga unatakiwa uyakaushe kama wewe unaenda kuomba kazi sehemu, pamoja na majani ya mbaazi. Utachukua majani ya mbaazi pamoja na mizizi ya majani ya maboga, utaikausha kwa pamoja na utaitwanga. Utahifadhi katika kikopo chako unga wake, unga wa majani ya maboga ikiwa yamechanganywa pamoja na majani ya mbaazi. Unapoenda kuomba kazi, utachukua na asali matone mawili. Asali matone mawili utachanganya humu katika unga ambao tayari umeshauandaa wa majani ya mbaazi pamoja na mizizi ya majani ya maboga. Mizizi yake nadhani mnaifahamu. Haya hapa ni majani tu, lakini unatakiwa ukavute majani ya maboga yale mizizi yake ndio unatakiwa uikaushe, utachanganya pamoja na majani ya mbaazi. Unapoenda kuomba kazi asubuhi, utachukua utalamba na kunuia, basi kazi yako utaenda kuitikiwa. Na kwa wale ambao wanafanya interview, unaenda kufanya interview, basi interview yako utaifanya vizuri na utaweza kufaulu interview yako. Majani ya maboga ni tiba ya sumu ya nyoka. Hii ni faida ya pili, naenda kukupa faida ya majani ya maboga. Umeenda vijijini huko au umepita sehemu ambapo kuna vichaka, bahati mbaya umekutana na nyoka, anaweza akakugonga kwenye mguu, basi pale pale unatakiwa ufunge mguu na uchanje chale saba kuzunguka mguu wako sehemu ambayo tayari umeshagongwa na nyoka. Utachanja chale saba, utafikisha haya majani ya maboga mpaka upate maji maji yake. Hayo maji utakuwa unachua pale ulikochanja. Utasikia maumivu na mguu utakuwa unasikia maumivu sana. Ndivyo sumu ya nyoka inanyonywa na haya majani ya maboga. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana kwa watu ambao amepata matatizo ya kugongwa na nyoka. Pia majani ya maboga yana faida kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya nini, kukosa vitamini katika mwili, unakuwa na upungufu wa vitamini katika mwili. Ukichemsha supu yake ni nzuri sana kwa wale ambao wanasumbuliwa, huna nguvu au mtoto yuko legelege sana, utakuwa unamchemshia supu yake ya majani ya maboga unampa kwa muda wa wiki nzima, basi changamoto yake atapona kabisa. Haya ni faida ya majani ya maboga, faida ya tatu. Faida nyingine ya nne, unatakiwa ufanye nini? Utauvuta mti wa majani ya maboga wote pamoja na mizizi yake na majani yake, utachemsha, utaweka na chumvi ya mawe.
Kama wewe migogoro ni mingi sana kwenye ndoa yako na hamuelewani na mwenza wako, basi tumia kuoga kutwa mara mbili, basi mambo yako yatatulia. Kama ni mwanaume ana gubu, basi gubu litaisha. Haya faida ya majani ya maboga kiroho yana faida kubwa sana. Kwa hiyo tumia majani ya maboga yakusaidie vizuri katika kutatua changamoto yako. Kama unasumbuliwa na maradhi, kuongeza nguvu kiroho, yanasaidia pia kuoga, kujifukiza, unaweza ukakausha, ukawa unajifukiza. Kwa hivyo yana faida kiroho sana, yana faida nyingi nyingi sana. Kwa hiyo hizi ni faida nne za majani ya maboga ambayo nimekupa kwa leo. Pia nakushukuru mpendwa mtazamaji, umetazama video yako mpaka mwisho na umejifunza hizi faida nne za majani ya maboga. Naitwa Dr. Merry, karibu sana katika chaneli hii. Kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya uchawi, kulogwa, nuksi, mikosi, ndoa haitulii, mwanaume anagubu, hupati kazi, biashara haziendi, wewe kila kitu kwako kinaenda tofauti. Chukua namba yangu alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Utanipata WhatsApp na kawaida tutaweza kusaidiana changamoto kama unasumbuliwa na changamoto hizo, na nitaweza kukushauri namna gani uweze kutatua changamoto zako. Asante sana na karibu sana katika chaneli yangu.